Simba pamoja na MtibwaSugar ambao kesho watakuwa wakitupa karata zao katika michuano hiyo mikubwa kabisa barani Afrika.
Kabisa, na tukianzia na kombe la shirikisho barani Afrika kwa Mtibwa ambao kesho watashuka dimbani na KCCA ya kule Uganda. Sasa kwa taarifa zaidi tumemtafuta mkurugenzi wa MtibwaSugar Jamal Baisa, tukitaka kufahamu maandalizi ya mwisho mwisho, kwa sababu kesho ndio kesho, tunasema hivyo. Tumemtafuta na hapa anazungumza nasi moja kwa moja.
Hali ya vijana iko vizuri sana, tumefanya leo mazoezi ya mwisho na tuko vizuri, vijana wana hali kubwa na ni matumaini yetu makubwa kwamba tutaweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Na tangu muwasili huko Waganda wenyewe wanawazungumziaje?
Waganda wamekuwa wakizungumzia sana mchezo huu, wenyewe wana matumaini kwamba kutokana na historia yao ya kufanya vizuri katika michezo ya nyuma, wana matarajio kwamba watafanya vizuri kesho, lakini na sisi tunatambua kwamba Tanzania ametutuma huku kuja kuwakilisha. Kwa hiyo vijana wetu nao wako vizuri na wanatarajia kwenda kupambana na kupata matokeo.
Hakuna kashikashi zozote ambazo mmezipata figisu figisu hapo nchini Uganda tangu muwasili?
Hapana, tunashukuru kwa kwamba hakuna figisu zozote kwa kweli, mapokezi yamekuwa mazuri na tumepata ushirikiano mkubwa na kila kitu kiko vizuri mpaka sasa.
Mechi itakuwa ikipigwa saa ngapi, labda kwa faida tu ya mwanamichezo ambaye anawasikiliza hivi sasa, anakusikiliza hivi sasa?
Mechi itachezwa kuanzia saa 10 za jioni kwa time za hapa ambazo ni time zetu za Tanzania huko katika uwanja wa Star Times.
Na Mwalimu Zuberi Mwalimu Zuberi Katwila anasemaje?
Mwalimu ana matumaini kwamba kutokana na maandalizi waliofanya wataweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Wameandaa kikosi vizuri, kikosi kimefanya mazoezi muda mrefu, na wana matumaini kwamba tutaweza kutoa upinzani na kupata matokeo.
Neno lako ni lipi kwa Watanzania hususan mashabiki wa wakatamiwa MtibwaSugar ambao wanakusikiliza kwa sasa?
Kwa Watanzania waliopo hapa Kampala, tunaomba waje kwa wingi uwanjani kutupa sapoti, na wale ambao wako mbali watuombee dua ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kwa sababu ushindi ni wa Watanzania wote.
Naam, ni Jamali Baisa, moja wa wakurugenzi wa wakatamiwa wa MtibwaSugar, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka huko nchini Uganda ambapo kikosi chao kitakuwa kikikabili timu ya KCCA ya hapo Uganda kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakati machampioni wa kulisukuma gozi la ng'ombe nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, wao watakuwa ugenini pia kuikabili timu ya Nkana Red Devil ya kule Zambia katika patashika za michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Na hali ya vijana wa Simba ikiripotiwa kwenda vizuri, lakini mashabiki naona kidogo walipata kama ni ajali ya basi walilokuwa wakisafiria, lakini ajali ambayo haijaripotiwa kuwa na madhara kwa mashabiki, imekuwa hivyo.
Ndio. Wapata ajali ya. Ndio. Ndio.
Lakini yote kwa yote, mnyama Simba kesho atakuwa akipambana kuhakikisha anavuna ushindi katika mchezo huo. Na taarifa nyingine katika michuano hii ya kimataifa ni kwamba timu yetu ya vijana Mwanaidi, vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys leo imecheza mechi ya nusu fainali dhidi ya timu ya taifa ya vijana ya Zambia katika michuano ile ya COSAFA, mchezo ambao umemalizika kwa vijana wetu kushinda kwa penati 5-4, na hii ilikuwa ni baada ya kwenda sare ya 1-1 katika mechi ya nusu fainali hiyo ambayo imepigwa leo kule Botswana.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba vijana wetu wanasonga mbele katika hatua ya fainali ya michuano hiyo, na tuwatakie kila la kheri pia kuelekea katika fainali. Sasa na ligi kuu ya soka Tanzania bara, kumekuwa na taarifa kuhusiana na timu ya soka ya Biashara United.
Ndio.
Unajua Biashara watakuwa na mechi dhidi ya Alliance weekend hii kule Mwanza. Sasa taarifa ambazo eSports imezinasa ni kwamba kuna mgomo tangu walivyocheza na Yanga na wakapoteza mchezo ule, kumekuwa na mgomo baridi kwa wachezaji wao. Sasa hii imetulazimu tumtafute mwenyekiti wa timu hiyo Suleiman Mataso, kwanza tukitaka kufahamu mikakati yao kuelekea mechi yao inayokuja.
Ndiyo, tuko tayari kwa sababu ndi ratiba imeshapangwa na mechi tuliyotoka Dar es Salaam tulipoteza. Kwa hiyo vijana tumewajenga kisaikolojia kuangalia sasa kilichoko ni mbele.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufanya vizuri mechi inayofuata.
na morali ya vijana iko vizuri.
Morali iko vizuri, wala hamna shida.
Kuna taarifa kwamba tangu mpoteze mechi yenu na Yanga wachezaji wametia mgomo baridi.
Si kweli. Wao walikuwa tu na mambo wanayohitaji kuonana na uongozi, tukaongea tukafikia mwafaka.
Kilio chao kikubwa ni nini? Inasemekana wanadai stahiki zao.
Kudai vilabu vyote saa hizi, unajua kila kilabu haijitoshelezi. Hili swala la kudai vilabu vyote havijitoshelezi, na wewe mwenyewe unatambua vilabu vina hali gani, na kila mtu anatambua, na wao tumejaribu kuwaeleza kuwa kweli sisi tunafanya jitihada angalau kuweza kufanikisha hili, lakini kila mtu anatambua vilabu vyote vina hali gani, hali zilizopo kwenye vilabu ni kubwa, kila mtu anajua ni tatizo ni la fedha katika ligi hii ambayo haina mdhamini.
Naam, haya ni mwenyekiti wa timu ya Biashara United Suleiman Mataso, mwenyekiti wa timu hiyo. Sasa tutoke hapo na tuangalie taarifa nyingine, ni kuhusiana na mlinda mlango wa timu ya Yanga Afrika Beno Kakolanya. Meneja wake anasema mambo yamekwisha malizwa na kijana wake sasa anarejea mzigoni. Musa Mwakiso amefanya mazungumzo na Harubu Suleiman ambaye ni meneja wa mwanandinga huyo.
Ni kweli leo swala hili limefikia pazuri baada ya kukutana na viongozi wa Yanga na kwa maana naweza nikasema ni viongozi lakini pia wadau na kulishughulikia swala la Beno, hatimaye limekaa sawa, kwa maana kwamba kumpatia mahitaji yake na kuweka sawa. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza tukasema kwamba hili swala limekaa sawa na Beno hana nia nyingine, na yeye nia yake ni kuona kwamba haki yake pia anaipata, lakini pia kama binadamu pale anapokuwa na matatizo na shida yake, sehemu ya kukimbilia ni kwa mwajiri wake, ambapo anategemea kwamba hata kama hakuna atapata maneno ya faraja na ya kuweza kumfanya aweze kufanya kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo swala mimi binafsi nafurahia, na hii itaondoa pia yale yaliyokuwa yakizungumzwa kwenye mitandao mengi kadha wa kadha. Kwa hiyo watamuona, nafikiri wana Yanga wanaijua kazi yake Beno, watamuona akiwa uwanjani.
Na je, hao wadau na viongozi wa klabu ya Yanga wamemalizana kinamna gani na Beno Kakolanya?
Kumalizana maana yake ni kumpatia mahitaji yake yalikuwa ambayo yanaendana na mkataba, lakini pia Beno alipata shida za hapa na pale za kifamilia. Alikuwa akihangaikia hangaikia ili kuweza kuzitatua, na ndipo pale ilipotokea shida. Kwa hiyo hayo sasa yamewekwa sawa, japo si kwa kiasi kikubwa au kiasi chote, lakini angalau kwa kiasi kinachostahili basi ameweza kutatuliwa.
Na je, ule ukakasi ambao ulikuwa ukisemwa kwamba Suleimani Harubu Suleiman umekuwa ukihusiana na uongozi wa klabu ya Simba, nalo hili limetatulika namna gani? Maana kama vile lilikuwa linaonekana likimchafua Beno Kakolanya, lakini pia wewe mwenyewe.
Mimi sikupenda kulizungumzia hilo na huwa silipendi kwa sababu kwa watu wanaojua mpira na wenye weledi wanajua mpira unakwenda vipi.
Naam, haya, kwa watu wanaojua mpira na wenye weledi wanajua mpira unaenda vipi. Ni Harub Suleiman, meneja wa Beno Kakolanya.
Wachezaji wa zamani bwana, wakiongozwa na mwenyekiti wao wa wachezaji Ramadhan Kampira, wamemrudisha kundini mchezaji Beno Kakolanya mara baada ya kumkabidhi kitita cha fedha na kumtaka arejee. Beno Kakolanya mwenyewe ameteta na Sport Leo juu ya mustakabali wa kile ambacho kimejiri, ikiwa ni pamoja na Ramadhan Kampira. Kwanza tumsikilize Ramadhan Kampira anasemaje juu ya fedha zilizotolewa.
Kwanza mimi nasikia faraja sana kukamilisha hii kazi, la kwanza, lakini la pili nimshukuru mkurugenzi kwa sababu tatizo la Beno ni dogo sana, ni dogo sana, ni dogo sana, lakini sasa nikashangaa kwamba Beno anakaa nyumbani, hayuko makambini, hayuko na timu na wenzake. Sasa mimi iliniumiza na ikabidi tuite kikao cha dharura kama wachezaji wa zamani, tukakaa tukasema, jamani, tutafuteni watu ambao sisi tunajua watu wengi, lazima tuwe wa kweli kwamba sisi tunafahamu watu wengi kuliko hata viongozi. Sasa tutafuteni watu ambao wanaweza kusaidia hili tatizo. Tukakubaliana, basi ikabidi tumpigie simu mkurugenzi wa magazeti ya Tanzanite. Kumpigia simu akasema, mimi niko Dodoma lakini nakuja kwa sababu hiyo. Ina maana kwamba huyu mkurugenzi ametoka Dodoma amekuja kwa ajili ya kutatua tatizo la Beno.
Naam, tatizo la Beno hilo likawa limetatuliwa. Sasa Beno Kakolanya mwenyewe anasemaje juu ya kupewa mpunga huo sasa anarejea?
Kutokana na taarifa alikuwa ameipata, alipigiwa simu na viongozi na wachezaji wa zamani na wakawa wameniita leo, nimefika hapa, tumeongea, tumekubaliana, akawa amenipa milioni 2, nadhani na hela nyingine iliyobakia ya usajili milioni 13, nadhani muda wote atanipatia hiyo hela.
Umejisikiaje mwenyewe baada ya kuona mwanachama kaweza Kujitolea na kusikia kile ambacho kilikuwa kinakusibu katika klabu ya Yanga?
Kwanza mimi nimejisikia furaha kwa sababu pia amejali tatizo langu na kwa sababu naye anajua nadhani umuhimu wa mimi pia, kwa sababu nafanya kazi na matatizo yangu nilikuwa nimepata, kaamua kunisaidia na mimi pia namwahidi sitamwangusha, pamoja na timu yangu pia sitaiangusha.
Naam, sasa anaahidi atawaangusha au vipi bwana? Beno Kakolanya anarejea kundini. Je, kocha naye atasubiri huko ndani ya klabu ya Yanga? Maana kocha alisema hampigii, ila atamsubiri akirejea, atamuuliza ulikuwa wapi Beno Kakolanya, mbona kuniambia kama una matatizo haya? Haya ni masuala ya klabu ya Yanga. Nipige hodi kunako shirikisho la